Majina ni Assumpta Wangui wa Muiruri, kiongozi katika Nakuru County, na niseme vizuri kiongozi wa opposition ama Azimio, kwa sababu ile mambo nataka kuongelea ni mambo ya chama cha UDA na viongozi wao wale wamechaguliwa, wale wamekula wakashiba. Kazi iliyosalia ni ya kuzunguka na magari kubwa kubwa kutumia pesa zetu kiholela, wakienda kupanga njama ya impeachment ya deputy president. Personally mimi sikuchagua deputy president, lakini kama kiongozi nasema namna hii kwa hawa viongozi, hiyo njia mnatumia ya impeachment, basi mumeanguka mtihani mapema, kwa sababu impeachment haifanyiwi mashinani. Impeachment endeni mkapeleke hiyo mswada katika bunge. Ya pili, mnapoupeleka katika bunge, mjue Wakenya si wajinga, tunaelewa vile katiba inavyosema kuhusiana na impeachment. Ya pili, tunajua vizuri sana deputy president na president walichaguliwa na ticket moja. Kwa hivyo kama mumechoka na Gachagua, mumechoka na Ruto. Na hapo ndo sisi tumesimama. Na ninataka kuambia Kithure Kindiki, wewe tokea mapema mapema, tuambie ni wewe umekubali ati upewe kazi ya kuongeaga kwa niaba ya hao ma MP, kwa sababu sio mlima. Ma MP sijui walikuwa 40 na ngapi, hao ndio wamekupea hiyo 28, hao ndio wamekupatia hiyo kazi kwa sababu sio mlima. Kwa hivyo wewe Kithure utafanya kazi ya security ama utafanya kazi hiyo unapewa na hawa? Wewe ni mwanasiasa, na kama ulikuwa mwanasiasa si uliwacha ukaenda kufanya kazi uliopewa na Ruto? Nirudi nimwambie Kimani wa Ichung'wah na kurudia mara nyingine. Kimani, wewe tunajua wewe ndio unasambaratisha kila kitu. Wewe ni kibaraka. Wewe tumekuona ukitukana Uhuru na ukichukua watu viongozi muende mkamshambulie mkisemaga ni mlevi, mkisemaga hawezi kuongoza. Ukatoka hapo ukaenda kwa Ngina ukachukua mambuzi, ukatoka hapo ukatukana watoto wetu wa Gen Z wanakula kuku na wako na simu kubwa kubwa. Ni kama wewe watoto yako peke yake ndio wanaweza kuwa na hizo simu kubwa kubwa. Na jana Kimani Ichung'wah ati ulisema president a shake the snake. Wewe a shake the snake. Who is that snake? Wewe ndio nyoka. Kama kuna nyoka katika mlima, Kimani Ichung'wah ni wewe, na wewe kabisa kabisa. Hata sijui ulipewa kiti na nani. Na tunakuambia tukiwa Nakuru, Kimani, tumechoka. Na sio wewe peke yako. Au ma MP ulikuwa nao ati mnaenda kupanga hiyo mkutano yenu, mjue mlivoti yes. Kwa hivyo bado tuko na hiyo hasira. Na nyinyi wote hakuna mwenye atakuwa kwa uongozi. Kwa hivyo hata sijui mnapangia nani, na sisi Kenya tu mayatima. Hatuna leadership, mlituaibisha vibaya sana. Na tumekasirika Nakuru ya kutosha. Kimani, mkipanga msafara ya Nakuru wewe usikuje.
Tungependa kutoa sauti yetu kuhusu mada ambayo inaendelea, ambayo tunajua ni mchakato ya kuweza kumng'atua kutoka kitini naibu wa rais. Na tunasema msijifiche, kadi uchezo juu ya meza si chini ya meza. Na kuna sheria ya kikatiba ya vile ambavyo rais ama mdogo wake anaweza ng'atuliwa mamlakani. Moja ni ya kwamba avunje sheria za kikatiba ama sheria ingine yoyote iliyowekwa. Tunatoa ilani ya kwamba kama vile ambavyo walichaguliwa kwa tikiti moja, kazi ya mdogo wa rais ni kumpatia rais mawaidha, na rais anaweza chukua mawaidha yale ama asiachukue. Kwa hivyo kama kuna makosa yoyote inapatikana na Gachagua, iko kwa rais. Kama ni kung'atuka, ni wote. Tunasema ni kama Kenya ni matatu, na matatu ikianguka tunasema kufa dereva, kufa makanga. Hakuna yule ambao tunabakisha. Kama wanang'atuka ni wote, kama wanabaki ni wote, kwa sababu walipata kura mingi ya kuweza kuongoza, na hapo hatutoki. Na kuhusu ya kwamba wabunge waende na waseme wachukue mtu kutoka kwa executive awe ya kwamba ndio mwakilishi wa Kenya katika urais ama sijui ni wapi, tunasema ni ya kwamba ni nje ya sheria, ni nje ya katiba. Bwana Kithure afanye kazi yake ya ulinzi. Na pale pale tuna maswali, watoto wetu wako wapi?
Wale ambao walikufa, walikufa kwa nini? Wale ambao hawapatikani, hawapatikani kwa nini? We want an audit of our children who went out to demonstrate for a better Kenya and they are nowhere to be found today. Some of them have been disappeared, some of them are already dead, na huwezi kutuwakilisha. Oga mikono kutoka kwa hiyo damu, safisha mikono damu, ili ya kwamba uje utusalimie, ili ya kwamba uje uwe kiongozi wetu. We still have a lot of questions about what happened to our Gen Zs, watoto wetu, na hatuja kusamehe. Hiyo ni mambo ambayo tunakuuliza leo na hata kesho tutakuwa tukiuliza swali hilo. Asante sana, Mungu awabariki.
Langu ni moja na ni kusisitiza hili ya kwamba mlima ni mmoja na hakuna milango miwili kuingia mlimani. Ukijaribu kupitia dirisha haitawezekana, hautakubalika. Kindiki, na kuomba, angalia uendako na ujihoji unafanya nini au unaambiwa ufanye nini, kwa sababu ukweli ni kwamba wewe unatumika kama pawn katika chessboard, political chessboard. Wewe ni pawn tu na hujui uelekeo yako. Kaa chini na ujihoji. Wewe Mwangi Kiunjuri, wewe umedanganyika ya kwamba utapata kiti cha deputy president ati Gachagua akiondolewa. Huo ni urongo, hakuna kokote uendako. Kimani Ichung'wah, na mdomo wako wa kulipwa, tafadhali zima, horia kipeni, zima hiyo kipeni hiyo, maana mlimani wewe huna jina, huna heshima. Mlima ni kitu kimoja, na mlima tumeshikana kama simiti, na tutaendelea hivyo hivyo, na tunamsupport na kumpigania Rigathi Gachagua kama mtoto wetu. Ile vita tuko naye, maana tuko na vita, tutampigia ndani ya nyumba, lakini si kwa kiwanja. Tutikumuhurira kiharo, tukumuhurira nyumba. No mundu ungi wa kuma na nja kumuhura, huyo tutapambana naye. Ukitoka nje kumpiga mtoto wetu Gachagua, tutapigana na wewe tukimlinda.
Nĩ ndageithia rũrĩrĩ ruothe harĩa rwarũma bũrũri wa Kenya, na ndoiga atĩrĩrĩ, ũrĩa bũrũri ũyũ rĩu ũratwarithio ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩ ya gũteithia mũrũrĩrĩ, tondũ Gĩkũyũ kiugaga atĩ yaikio ĩikagia ĩngĩ. Ũguo ona arĩa marona atĩ ta gwĩ kwao onao marĩ o handũ haceke, tondũ ũngĩtio goro nake no aretio goro. Na rĩ tondũ maũndũ maya nĩ magũka rĩ, nĩ makũrehwo nĩ mũndũ rĩ, kaĩ gũtangĩrekwo gũikare ũrĩa gwatũraga, tondũ ona hĩndĩ ĩyo mũndũ arĩ Gĩkũyũ kĩarĩ o kuo gĩtiakuaga, ona mũkuĩre rĩu kĩrakua rĩ, ona ndũngĩmenya nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Na arĩa marathiĩ gũcaria gĩkuũ kĩu matingĩenda kumbũra nĩkĩ kĩragiria, na Gĩkũyũ nokĩo kĩrakua, managĩ marekwo o Gĩkũyũ. Kaĩ bũrũri wanengerirwo ũ ũcio ũrarutithia mawĩra matagĩrĩire? Ndoiga atĩrĩrĩ, mũthĩgi wa Gĩkũyũ wĩho, Uhuru ti gũkoma akomire. Uhuru gĩtĩ gĩake kĩrĩ oho, tondũ nĩwe warĩ wa kĩama gĩa KANU, nĩwe chairman, na nĩwe chairman wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ũrĩa nĩ wa rũrĩrĩ Gachagua nĩ mũnene witũ mwena-inĩ wa thirikari ĩrĩa ĩkuo wa mwena wa Gĩkũyũ. Ũguo Gachagua angĩingatwo, Gĩkũyũ nĩ tũingatwo. Ndoiga atĩrĩrĩ, maũndũ ma kũrehwo rĩ na maũndũ ma ndũire rĩ, nĩ marĩkũ marĩ mega?
Akorwo nĩ mandũire rĩ, tũtigĩtwarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ Gĩkũyũ nĩ gũthira gĩgũthira. Kĩrathira nĩkĩ? Nĩkĩ gĩekire nĩgetha Gĩkũyũ gĩtuĩke harĩa kĩrĩ? Nĩ kĩndũ kĩa mũndũ kĩarĩire gĩkĩrĩhio kĩrĩhe kana nĩkĩ gĩathire na mbere? Niĩ ndĩ rũgũrũ ndoiga atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ nĩ gĩtige kũnyarirwo. Wathikĩrĩria kũndũ guothe kĩrĩro kĩrĩa gĩkuo nĩ gĩa Gĩkũyũ. Kĩrarĩra nĩkĩ? Na nĩ kĩarehirwo bũrũri ũyũ nĩ Ngai. Ngai amarehire marĩrage. Nĩ ndaigania.